Tunafanya uzinduzi kanda hii ya Kusini, bonge la mpango mchongo wa kilimo.
Nataka kukabidhi zawadi sita. Kati ya hizo sita kutakuwa na pikipiki na zawadi zingine za pesa taslimu.
Huyu jamaa atakwenda kuwa pia balozi mzuri wa kuambia kwamba ni ukweli ama si kweli. Anakabidhiwa ile funguo pale, mgeni rasmi pale anamkabidhi funguo. Lakini pia hii chombo unaendesha usalama zaidi, uvae kofia.
Na huwa tunaendesha draw zetu kila wiki, hivyo kwa draw ambayo tumeendesha wiki hii, tunayo furaha kukutangazia Malongo umejishindia kiasi cha pesa taslim shilingi 100,000. Hongera sana.
Nashukuru wazee, nashukuru.
Kwa draw ambayo tumeendesha wiki hii, tunayo furaha kukutangazia Hamidu umejishindia kiasi cha pesa taslim shilingi 100,000.
Nimeshinda kweli?
Ndiyo, umejishindia pesa taslim shilingi 100,000.
Kampeni yetu kubwa kabisa kwa kanda yetu ya Kusini ambayo tunaita Bonge la Mpango Mchongo wa Kusini. Hii ni kampeni kubwa na mahususi kabisa kwa ajili ya wakulima. Kwa hiyo kampeni hii inawagusa wakulima wenyewe, lakini vile vile pia inakwenda kugusa vyama vyao vya msingi ambazo tunaita AMCOS. Na tumeamua kufanyia leo hapa Namtumbo kwa sababu Namtumbo ni sehemu ambayo imebarikiwa sana kwenye upande wa kilimo. Kama mnavyofahamu, ni moja ya wilaya kutoka katika mkoa wa Ruvuma ambazo kila kitu ambacho wanalima kinastawi vizuri sana. Ukiongelea ufuta kwa mkoa wa Ruvuma, Namtumbo ni namba moja. Kwa hiyo ni sehemu sahihi ambayo tumeichagua sisi kama NMB kuona tuanze kampeni yetu hii mahususi kabisa kwa ajili ya wakulima, ambapo sasa tunasema kwenye msimu huu wa ufuta kila mkulima ambaye atatumia akaunti yake ya NMB ataingia moja kwa moja kwenye draw na kuweza kujishindia fedha mbalimbali. Tuna fedha taslimu za shilingi 100,000 ambazo tutatoa kwa washindi watano kila mwisho wa wiki. Lakini vile vile tunasema tusiishie hapo, kwa sababu hao wakulima wanapitia kwenye vyama vyao vya msingi, ambapo kwa vyama vyote vya msingi ambavyo ni wateja wetu wakitumia akaunti zao kwenye msimu huu moja kwa moja wataingia kwenye draw ya kujishindia pikipiki hizi. Tutatoa pikipiki moja kwenye kila wiki ya draw zetu, lakini tutatoa pia guta, ile pikipiki ya miguu mitatu kwa ajili ya kubebea mizigo kwenye draw yetu ya mwisho ambayo itakuwa inahitimisha kampeni hii.
Nitumie nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza viongozi wa NMB. Namtumbo ni mahala salama kwa uwekezaji, na ukizingatia wilaya yetu ya Namtumbo ni wilaya ambayo kimsingi ina eneo kubwa sana kwa shughuli za kilimo, na zaidi ya 90% ya wakazi wa Namtumbo wanajishughulisha na shughuli za kilimo katika uzalishaji wa mazao mbalimbali. Wananchi wetu ni wananchi wa kipato cha chini, na changamoto kubwa ya uendelezaji wa maeneo haya ya ardhi ni upatikanaji wa mitaji. Lakini tunapenda kutumia fursa hii kama serikali kuwapongeza taasisi za kibenki hasa NMB kwa namna ambavyo mnashirikiana na wananchi wetu katika wilaya yetu ya Namtumbo kuwawezesha kupata mitaji na kupanua wigo wa shughuli zao za kilimo.
Kwa majina naitwa Hamidu Mohamed Komba, ni mwandishi mkuu wa chama cha msingi Rwinga. Na nimefurahi sana kushinda pikipiki. Nafikiri ilikuwa ni tatizo kubwa kwenye AMCOS yetu, hasa kunapokuwa na safari za kuwatembelea wakulima sehemu tofauti tofauti. Kulikuwa na tatizo kubwa la pikipiki, lakini namshukuru na tunashukuru NMB kuweza kunipatia nafasi hii na kuweza kushinda hii pikipiki. Kwa kweli nawashukuru sana NMB.
Natoa wito sisi viongozi wa AMCOS tuwahamasishe viongozi wenzetu, lakini pia wanachama wetu kuwa wateja wazuri wa NMB.
Maoni yangu kwao waweze kutusaidia kwa namna moja au nyingine, mikopo ya aina mbalimbali kupitia kilimo, hususani pembejeo. Wilaya ya Namtumbo ni wilaya ya wakulima.
Changamoto kubwa kwa sisi wakulima hizo ni kazi. Maeneo ya kufanyia kazi yapo mengi, isipokuwa ni mitaji na viuatilifu mbalimbali kama pembejeo. Vikipatikana hivyo, watu tunaweza kufanya kazi na kupata mazao mengi na kututafutia soko ambayo lililokuwa bora, ili kwamba sisi wakulima wadogo wadogo tuweze kuinua uchumi.
Namtumbo hapa safi.